Unawaambiaje sasa hawa Watanzania ambao wanaposti maisha ya fake, yani tunaita fake life, yani wanaposti vitu ambavyo sio vya kwao, wanajionyesha kama wanavyo lakini hawana. Unawashauri nini kama wewe ambavyo ulikuwa unaonyesha maisha yako unavyoishi uhalisia wako, kwamba kuna hasara yoyote kuonyesha maisha ambayo unayaishi ikiwa ni ya kwako?
Hapa naweza nikasema kwamba kila mtu ana namna yake ya kuishi. Kuna wengine wanapenda kuishi hivyo, huwezi kumfundisha mtu maisha yake, lakini sisi ambao tunaishi kwenye maisha ya uhalisia tutakuwa tu tunaonyesha sisi uhalisia wetu ulivyo.
Kwa hiyo ni bora sana kuwa halisia kuliko kuwa muongo kwa watu, au ni bora kuwa muongo kwa watu kwa sababu ni njia ya maisha umeichagua na kutokuwa muhalisia? Kipi bora kati ya hivyo viwili?
Cha kwanza, ukiwa muongo unaishi kwa wasiwasi. Unaishi kwa wasiwasi ukiwa muongo kwamba nilidanganyaga hivi, yani unajikuta unajilinda ule uongo wako, lakini ukiwa mkweli haujilindi chochote, maana watu wanajua ukweli wako kila kitu. Kwa hiyo haiwezi ikakuletea shida. Mtu anayeishi kwa maisha ya kuigiza, na maisha yake ni ya shida sana, ya shida sana.
Nizungumzie baada ya kuwa maarufu sana, ulisafiri na kufanya media tour mbalimbali, umefika vituo vya redio vikubwa nchini na baadhi ya TV stations, umefika pale na umefanya interviews. Hizi zimeongeza kitu kwenye mafanikio yako katika career yako ambayo umeianza hivi sasa kwa muda mfupi tu na umekuwa na mafanikio makubwa hasa kwenye eneo la kiuchumi?
Naweza sema zenyewe zimesaidia pia, maana nilivyokuwa na mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Ni tofauti na yani inapanda.
Kwa hasa kwenye eneo la kiuchumi mambo ni mazuri sasa hivi.
Mambo ni mazuri kabisa. Mambo ni mazuri.
Kwa sasa hivi tunaweza tukaagiza chochote kitu kutoka nje ya nchi bwana.
Tutakuwa tunaona huko mbele. Itaamua yenyewe. Itaamua yenyewe kwamba hivi mambo yakianza kuanza vizuri wakati tu yanaenda yanaamua yenyewe kwamba hapa ni hivi na hivi.